Kwa hiyo nadhani hilo tulinote la kwanza. CCM yenyewe imekuja na ilani yake, nadhani wengi mtakuwa mmeisoma. Mimi nimesoma neno kwa neno. Inaorodhesha tu litania ya tutafanya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu ni coordinated wapi, watafanya vipi, tuta verify namna gani, wananchi wameshirikishwaje, yote hayo hawayasemi. Nitalirudia hiyo baadaye. Lakini kampeni za Samia hutasikia masuala ya msingi ambayo ni kansa katika nchi yetu. Lengo la kampeni duniani kote ni kutibu magonjwa mbalimbali ambayo tunayo, sio magonjwa kwa maana ya kansa, sijui dialysis kwa ajili ya watu wenye figo. Hapana, magonjwa yanayoibana taifa. Taifa inapopitia kwa kawaida kuna magonjwa yanaitwa magonjwa ya taifa. Natoa mfano, magonjwa ya taifa kwetu ni nini? Rushwa ni ugonjwa mmoja ambao kwa taifa hili ni pigo kubwa katika nchi yetu. Upigaji wa rasilimali za taifa, wizi. Hutasikia uuzaji wa rasilimali za nchi kama bandari, misitu yetu, ardhi yetu. Utadhani sisi hatuzai katika taifa hili, kwa sababu taifa lolote linaloongezeka, linalokuwa na vijana, linafikiria rasilimali za taifa zitatunzwa namna gani ili iweze kunufaisha kizazi na kizazi. Hutasikia hayo. Lakini hata yale yanayotajwa nayo yanachekesha. Kwa mfano, Samia anakuambia hatutazuia tena mwili wa marehemu hospitalini kwa sababu ya kutolipia gharama ya hospitali. Ni aibu. Yaani hiyo ndio ajenda kwenye kampeni. Badala ya taifa kuangalia na kuona mzizi wa kwa nini kwanza mwili unabaki hospitalini bila kulipiwa, kwa sababu wote sisi tunajua, isipokuwa sisi haijui kwamba ni kwa sababu gharama za hospitali hazishikiki. Wao wana uwezo wa kujitibu kwa mabilioni, lakini sisi hata shilingi 100,000 shida. Mama mjamzito hata kujifungua 150,000 shida. Wapi unasikia Rais Samia akiyazungumza hayo? Sasa kwa sababu tunaweza kuyarudia baadaye, nimetoa mfano, mtaongeza mifano mingine, lakini yale mambo ya msingi ya Mtanzania kwenye kampeni ya Samia hutayasikia. Nikiacha hilo, niseme kama nilivyoanza, makatibu wa kanda ndio injini ya uongozi ndani ya Chadema, ndio injini ya uongozi ndani ya Chadema. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi vijana wangu, viongozi wangu wa kanda wanapaswa kuwa nayo. Kwanza ni mfano wa uadilifu. Huwezi chama hichi kikawa kama katiba yetu inavyosema, na leo mnazungumzia hata mambo yaliyoko kwenye bendera yetu. Weupe wa bendera yetu ni alama muhimu sana. Usafi wa viongozi, tujihoji, tujiulize, sisi tuko safi kiasi gani, ili watu wakitutazama waone mbingu, waone utakatifu, kwamba hiki ndio chama ambacho hata Mungu anakipenda. Hakiko kwenye uchafu, hakiko kwenye rushwa, hakiko kwenye ubadhirifu. Nyie ni mifano na wasaidizi wenu mpaka chini, na ngazi zote mpaka chini, na ngazi zote kwenda juu vile vile. Kwani lazima tujiangalie sisi kwa kuangalia alama zetu za katiba, tusiwe tumeziweka tu, ziwe na maana na ziweze kusimamiwa katika utendaji wake. Kanda ni vyombo vya msingi wa kusimamia utendaji ndani ya Chadema. Hivyo kanda kwa mwaka huu ina majukumu makubwa la kusimamia, na la kwanza ambazo viongozi wote toka juu, lakini tukumbuke wenye watu ni nani. Heche yuko, Heche hana watu, amening'inia kule juu. Sitaki kumshusha, sitaki kumdogosha, lakini watu mnaishi nao nyie. Heche anakwenda kwao mara moja moja. Zakaria, nikikwambia wewe ndio engine kwenye kanda yako, kwa sababu kanda yako ni mikoa mingapi? Mitatu. Mikoa mitatu unaweza kuzungukia kila baada ya miezi kadhaa, na una watu wa chini yako ambao una command directly shughuli zao. Kwa hiyo ninapenda kusisitiza, kama tunataka no reform ifanye kazi, basi hatuna njia, hatuna njia hata kidogo. Brenda, utanionyesha alama kama nakaribia mwisho wangu. Hatuna njia hata kidogo isipokuwa kulead watu wetu katika program ya no reform no election. Nimepiga kelele mara nyingi, Zakaria, nimeongea na wewe. Sasa leo imekuja kwa njia ya chama. Chama inasema kuanzia tarehe 3 kesho tuanze kuvaa nyekundu ya chama kila mahali ili tuonekane kwa macho, kwa sababu ukiweka kitu kizuri kwenye uvungu wa kitanda jamii haitafahamu. Lakini sisi tunachosimamia, ukiangalia hapo kwa Brenda, kuna nyekundu hapo kwenye kifua chake na kwenye mikono, lakini kwenye kola yake ni nyeupe, alama iliyoko kwenye bendera yetu, usafi, utakatifu wa Chadema. Maana yake haitaki doa lolote, haiwezi kumhujumu mtu hata kwenye ardhi. Hata tutakaposhika ardhi tunataka kufuta haya yote wananchi wanalalamikia kwa chama tawala. Sasa nadhani vyama vyetu viko na hivyo vingine vinazunguka, na hakika sasa hivi wanauza sera zao, wanauza vipaumbele vyao, lakini Watanzania sio wajinga, wanawapima, wanaangalia nani anataka nini. Ndio maana mikutano ya Samia ni malori. Samia anahutubia malori, sio binadamu. Binadamu walioko ni recycled. Niliobserve wakati mkutano wa Dar es Salaam, waliletwa watu kutoka mikoa mbalimbali as far as Dodoma, ambao nimewaona mimi toka Arusha na Tanga. Lakini tazama, baada ya kutokea Dar es Salaam wakielekea Morogoro, watu wale wale wamekuwa recycled, wamekuwa recycled. Maana yake nini? Maana yake wananchi kwenye eneo moja hawajitokezi kwa sababu hawaridhiki na CCM, isipokuwa wale wanaolipwa 5,000 5,000, isipokuwa wale wamepewa chakula, wale wamepewa kama ni mamalishe, hiyo inaitwa kausha damu na vitu vya namna hiyo. Wananchi wanajua hawaendi kwa sababu wanajua chama chao haijashirikishwa. Chama chao wanachokipenda hakiko kwenye shughuli ya uchaguzi mwaka huu. Kwa hiyo wananchi hawaridhiki. Najua Brenda akiangalia saa yake muda unakaribia, nikimbie.